Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, nakukaribisha katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tunaitazama Biblia na hasa nimeona tuendelee kuitazama sasa mistari mbalimbali ya kukumbuka, mistari mbalimbali ya kukumbukwa katika Biblia, na mistari hii itakuwa msaada kwenye maisha yetu ya kiroho. Haimaanishi ile mingine haina msaada, lakini hii ni mistari ya kukumbukwa. Nimeiita mistari ya kukumbukwa kwa sababu ya umuhimu wake na namna ilivyowekwa katika Biblia. Sasa leo tupige hatua twende mbele. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 26 tu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari huu ni mstari muhimu wa kukumbukwa sana. Kwa nini? Hapa tunaona mazungumzo na mpango mkakati wa kumuumba mwanadamu. Hapa tunaona mazungumzo na mpango mkakati wa Mungu wa kumuumba mwanadamu. Hapa katika mstari huu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, anaongea hapa na nafsi tatu. Hapa ni nafsi tatu za Mungu. Baadhi ya Wakristo wanakubaliana na nafsi tatu za Mungu, lakini baadhi yao pia hawakubaliani na nafsi tatu za Mungu. Na hii sio kosa kwa yeyote, kwa sababu Mungu ni Mungu. Kwa hiyo kumfahamu Mungu kama unaweza kunifahamu mimi, huyo atakuwa sio Mungu, atakuwa sanamu. Kwa hiyo mimi siwalaumu wanaosema Mungu hana nafsi tatu, lakini pia naungana na wale wanaosema Mungu ana nafsi tatu. Sasa katika nafsi hizi tatu alikuwa anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Huyo mtu tutakayemfanya aende akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa sio mahali alipoumbwa mwanadamu. Huu ulikuwa mpango wa Mungu akizungumza, sasa jamani, tumfanye anayetufanana na sisi, tumfanye anayefanana na sisi. Kwa hiyo hapa ulikuwa mpango unawekwa, na mpango huu ulikuja kutimizwa katika sura ya pili mstari wa 7. Sura ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa katika sura ya pili mstari wa 7, hii ni mistari pia ya kukumbuka sana. Ndio mstari ambao unataja uumbaji wa mwanadamu, uumbwaji wa mwanadamu. Mungu hapa anamuumba sasa mwanadamu. Alifanyaje? Biblia inasema kwa mavumbi ya ardhi. Maana yake alichukua mavumbi ya ardhi akayafinyanga kwa alivyoweza, akayatengeneza vizuri. Baadaye alipomaliza akapuliza puani mwa yale mavumbi aliyoyatengeneza, akapuliza pumzi ya uhai. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Yaani mtu akabadilika kutoka katika hali ya udongo akawa na mwili sasa huu alionao. Huu mwili tulionao umetokana na uumbaji wa Mungu kupitia udongo. Kwa hiyo sisi tukawa nafsi hai. Hili ni jambo la kushangaza na ni jambo la ajabu sana kwamba kutoka mavumbini sisi tulitoka huko. Hasa aliwezaje kuyakusanya mavumbi halafu akatokea mwanadamu? Huo ulikuwa ustadi na ufundi wake mwenyewe.
Kwa hiyo kuumbwa kwa mwanadamu kunatokea hapa katika sura hii ya pili mstari huu wa 7. Na alipomaliza kumuumba, Bwana Mungu akamweka katika bustani ya Edeni ili aitunze na kuilima. Ailime na kuitunza. Ukisoma mstari wa 10, na akamweka katika bustani ya Edeni. Mstari wa 15, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Kwa hiyo mwanadamu ameshaumbwa, sasa amewekwa mahali salama, mahali pa raha. Pale Mungu akamwambia, ehe, kaa hapa, ule vilivyomo hapa, ilime na kuitunza hii bustani, maana itakufaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, tunaona mistari muhimu hapa. Hii ni mistari ya kukumbuka. Kumbuka tumesoma mstari wa 26 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, na mstari wa 7 katika sura ya pili, na mstari wa 15 katika sura ya pili. Hii ni mistari muhimu ya kukumbukwa sana, ya kukumbukwa sana katika Biblia. Mungu wa mbinguni akusaidie na uendelee kufuatilia nini utaona na kupata katika mistari hii mbalimbali ninayoitaja. Endelea kufuatilia, usiache kusubscribe katika akaunti yangu. Kwa njia hiyo utakuwa umeniunga mkono sana. Amini kusihi, usiache kuniunga mkono kwa njia hiyo ya kubonyeza tu hayo maandishi ya subscribe, na ukiweza kubonyeza na ile kengele ili kila ninaporusha chochote unakuwa wa kwanza kukipata. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane kipindi kijacho, na Mungu awe upande wako. Amen.